Sisi tunashukuru kwamba mpaka sasa tumecheza mechi tatu. Mungu ametujalia ikiwa ni pamoja na jitihada za wachezaji, benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla. Katika hizo mechi tatu tulizocheza hatujapoteza. Tumeshinda mechi moja, tumetoka sare michezo miwili. Mchezo wa kwanza tulicheza na katika uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma na tukaweza kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Goli letu likifungwa dakika ya 80 na funga mpira ule kwa kichwa. Baada ya hapo tulisafiri kutoka Kigoma umbali wa kilomita 1400 kwenda Tanga ambako huko tulicheza mchezo wetu wa pili dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa CCM Mkwakwani, na matokeo ya mchezo ule ilikuwa ni 1-2. Tuliweza kushinda kwa magoli 2-1. Na baada ya hapo tulikuwa na ratiba ngumu kweli. Tumeanza na ratiba ngumu, lakini tunashukuru kwamba hatujaweza kufanya vibaya. Mechi yetu ya tatu ilikuwa dhidi ya Azam tukiwa nyumbani kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ambayo imechezwa majira ya usiku, ikiwa ni historia katika uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa mara ya kwanza mechi inachezwa usiku. Lakini kikubwa ni kwamba katika hizi mechi zote tatu mpaka sasa zimetuweka nafasi ya tatu tukiwa na alama 5. Simba akiongoza ligi akiwa na alama 6, akifuatiwa na Singida ambaye pia ana alama 6. Kitu kinachotia moyo na kuonesha kwamba kikosi chetu ni bora kwa kiasi gani ni kwamba katika mechi hizo zote tatu tumeweza kupata tuzo ya mchezaji bora. Kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, Paul Peter Kasunda alikuwa mchezaji bora, na kwenye mechi dhidi ya Coastal Union Ali Msengi alikuwa mchezaji bora, na kwenye mechi dhidi ya Azam FC mchezaji Paul Peter Kasunda alikuwa tena mchezaji bora. Kwa hiyo ukitazama kwamba tunatoa mchezaji bora kwenye mechi ngumu hizo na nyingine tukiwa ugenini, tumecheza na timu kama Azam FC ambayo imesheheni wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, benchi la ufundi. Mchezaji ambaye ni injury na si baada ya hii mechi ya Azam, alikuwa injury kabla ya hiyo mechi, ni Saidi Ndemla. Alipata injury wakati tunacheza na Mashujaa kule Kigoma. Kwa hiyo tangu hapo hajaweza kuonekana tena uwanjani, lakini tunashukuru kwamba analikava kwenye hizi mechi zinazokuja huko mbeleni. Atakuwa amekaa sawa. Kama mwalimu ataamua kumpanga kutokana na mazoezi atakayokuwa amefanya, basi anaweza akaanza kuonekana, lakini wengine wote mpaka sasa wako salama.
Na kwa upande wa Namungo vipi? Maanake Namungo nao ni miongoni mwa timu nzuri ambayo kwa sasa imefanya usajili wa wachezaji wazuri.
Sisi hatudharau nzuri, iwe timu ndogo iwe timu kubwa, ukishinda unapata alama 3 na zina thamani sawa. Kwa hiyo sisi ni kuhakikisha kwamba timu yoyote ambayo inakuwa mbele yetu ni timu inaundwa na wachezaji wa aina gani, kiamini ni kufanya maandalizi ya kuvuka hapo wao walipofika ili yatupatie matokeo chanya. Kwa hiyo tunajua kwamba kila timu msimu huu imejipanga na imejiandaa. Sasa ili upate matokeo mazuri lazima ujiandae kweli kweli. Na maandalizi tunayo likiongozwa na kijana Mtanzania Ahmad Ali Ambaye ni bora kwa kweli. Sasa hivi kwa walimu wanaofundisha mpira Tanzania, kitaja walimu wawili watatu bila kumtaja Ahmad Ally, Watanzania watakuona kwamba una lako jambo, una mapenzi ambayo hayana uhalisia nao unaowataja. Kwa hiyo tunaye kocha bora sana, kocha bora mno Ahmad Ally, ambaye ana uwezo wa kusoma uwezo wa timu pinzani na kutafuta namna ya kudhibiti madhara ambayo anaweza akayapata kwenye timu yake kutoka kwenye hiyo timu tunayokutana nayo. Baada ya wachezaji wetu wawili waliondoka, kwa wale waliokuwa wanafuatilia, Yakubu Suleiman Ali ambaye alikuwa ni golikipa, pamoja na Nangu walikwenda kujaribu sehemu nyingine. Nadhani Watanzania wanajua. Watu walishtumu sana, kwa nini mnawatoa hawa wachezaji mahili, ulinzi uliimarika, sasa itakuweje, golikipa mmemuondoa? Sisi pale wakati anakuja Yakubu alikuwa haonekani, japo alikuwa anaonekana. Yaani anaonekana lakini hawamuoni. Amekuja huku kana wakamuona, ni kwa sababu ametengenezwa. Tunaye mwalimu wa magolikipa ni mahiri sana, mwanadada Fatuma, yuko vizuri mno katika kuwajengea uwezo magolikipa, na hata ukifuatilia sasa hivi siku si nyingi watamuona Ramadhani Chalamanda kwamba ni golikipa, bonge la golikipa. Siku si nyingi watamuweka kwenye viwango vikubwa vya ubora, kwa sababu kuna mtu anayewaandaa katika ubora huo. Kwa hiyo sisi hatuna shida, tuna shida kwa sababu watu weleka na watu wachapwe, wachapwe kweli kweli, na wasichapwe kwa namna nyingine, wachapwe kizalendo na hatimaye waiheshimu na kujua ushindani wa kweli upo pale JKT Tanzania.